Kwa majina naitwa Felician Mtahengerwa, ni mkuu wa wilaya ya Arusha. Tuko hapa maeneo ya Kiserian. Tumekuja hapa kwa tukio moja kubwa na hatarishi. Kama mnavyoona, kuna mitungi ya gesi, kuna magari, lakini tunao wawakilishi wa makampuni mbalimbali ya gesi. Tumekuwa tukimfuatilia kwa muda mrefu huyu bwana anaitwa Julius Mshana, aka wanamuita Kakole Gas Home Gas Supplier, ambaye amekuwa akifanya biashara haramu ya gesi. Kama mnavyoona huko ndani ni kijumba ambacho alikuwa akikitumia kama kujaza gesi. Yeye anafanya kazi ya kusambaza gesi katika maeneo mbalimbali, lakini amekuwa akichukua gesi kutoka kwenye waagizaji wakubwa, anaijaza kwenye mitungi katika ujazo ambao sio. Unaweza ukakuta mtungi labda una kilo, labda mtungi ule mkubwa ule kwa kawaida una kilo ngapi? 46 point, si ndio? 40 point au 40 hivi. Yeye anaweza akajaza 15 afu akawauzia watu. Lakini hili zoezi hata lenyewe zoezi la kujaza limekuwa ni zoezi hatarishi. Kwa hiyo amekuwa akitumia nafasi hii kwanza kuibia makampuni, lakini cha pili kuibia wateja. Kwamba mteja anaamini kwamba amechukua gesi ambayo ina ujazo sawa, lakini mwisho wa siku ile gesi inakuwa sio, inakuwa na ujazo hata robo. Lakini kile kitendo cha yeye kuja na kujaza gesi mahali hapa ni jambo ambalo ni hatarishi sana. Anaweza akasababisha nyumba hii kulipuka na kusababisha maafa. Lakini biashara hii ni kinyume cha biashara, ni tunaweza kusema ni biashara haramu ambayo kwa kweli kwa upande wa serikali inapoteza mapato, lakini kwa upande wa kampuni vile vile ana hujumu kampuni. Ana magari mawili, gari hili hapa ambalo linafanya kazi ya kusomba na gari lingine liko hapo. Lakini kama unavyoona tumemkuta na mitungi hii ya kufanyaje, ambayo anaitoa gesi kule. Baada ya kupata gesi kubwa ile anakuja anaihamisha kwenye ile mitungi. Baadaye tena hii mitungi hii anaitumia kuhamisha kwenye nani ile mitungi midogo. Lakini tumemkuta ana series hizi za makampuni. Maelekezo, mtu wa EWURA utanisahisha kama nitakosea. Mimi ninachojua kwamba mtu yeyote ambaye anauza gesi lazima awe na mzani wa kupimia gesi yake, si ndio? Maana yake nyinyi kutoenda na kukagua huyu bwana kwamba anauza kitu ambacho ni halali, maana yake na nyinyi mnashiriki moja kwa moja. Na nitoe maelekezo, mtu yeyote ambaye anafanya biashara ya kuuza gesi, tunaomba, ni sio tunaomba, lazima awe na mzani. Na mwananchi yoyote ambaye ananunua gesi, kabla hajainunua ahakikishe gesi iliyoandikwa kwenye ule mtungi na gesi atakayoipima ziwe sawa, si ndio? Hiyo itatusaidia na nyinyi, kwa sababu huku imeleta ugomvi mkubwa. Baba anatoa hela ya gesi, halafu baada ya siku mbili anaambiwa kwamba gesi imeisha. Sasa na sisi wa baba tunajua kwamba akina mama wanacheza sana vikoba. Tunaweza tukasema kwamba huyu kapeleka kwenye vikoba, kumbe sio. Mnachonganisha familia. Hii biashara hii imechonganisha familia, imefarakanisha familia. Kwa hiyo tunaomba na nyinyi watu wa EWURA mtatusaidia kuhakikisha wote wanaouza gesi wawe na mizani ya kupimia.
Kwa majina naitwa Lorivi Longidu, ni meneja wa EWURA kanda hii ya kaskazini. Siku ya leo hii tumekuja kwenye eneo la tukio ambako kulikuwa kuna kitu kinachofanyika ambacho si sahihi. Lakini nichukue nafasi kwanza kabisa kumshukuru Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Arusha kwa juhudi alizozifanya za kufanikisha zoezi hili la kumkamata huyu mhalifu ambaye anafanya biashara hii kinyume cha sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo tumekuja kwenye eneo hili baada ya kuwa tumepata hizi taarifa na kwa kushirikiana vile vile na jeshi la polisi kuja kwenye eneo hili kuweza kumkamata huyu mhalifu ambaye alikuwa anafanya biashara kinyume cha Sheria, taratibu na kanuni. Eneo hili tumemkuta huyu bwana anafanya kitu kinachoitwa uchakachuaji wa gesi ya kupikia majumbani. Tunaelewa uchakachuaji wa mafuta ulikuwa ni ule wa kuchanganya mafuta fulani na mafuta mengine ili kupata gharama nafuu na kuuza, lakini kwenye uchakachuaji wa gesi ni ile hali ya kuhamisha mitungi mikubwa ya gesi unayonunua na kuipeleka kwenye mitungi midogo na kujaza kwa siku kuzingatia taratibu. Kwa hiyo tumekuja hapa na tukakuta hili eneo ambalo limeonekana siku ya leo hapa, huyu bwana amekuwa na mitungi ya makampuni mbalimbali. Jumla mitungi 298 tumeikuta hapa ya makampuni tofauti, lakini pamoja na kumkuta na mitungi hiyo, huyu bwana ameonekana vile vile sio dila wa hayo makampuni. Sheria yetu inamtaka kwamba mtu yeyote anayetunza mitungi ya gesi lazima uwe na mkataba na dila au na super dealer anayekuuzia. Kwa huyu bwana tumemkuta na mitungi hii kinyume cha taratibu na sheria na kanuni. Lakini pamoja na hayo tumemkuta vile vile akiwa na seal za makampuni ambazo hizi ni kampuni ambazo zenye takiwa kuwa na seal zile kampuni zenye leseni ya kuagiza gesi na kujaza mitungi ya gesi na kuuza. Kwa huyu bwana anafanya kazi au anafanya kitu ambacho ni kinyume cha sheria, taratibu na kanuni. Na sisi kwa taratibu zetu basi, kwa siku kama ya leo tumeikamata hii mitungi ambayo iko kama 298. Hii mitungi kwa mujibu wa sheria zetu tutaichukua, tutaisiza, tutaipeleka sehemu ambayo ni salama, alafu taratibu za sheria za kumpeleka kwenye vyombo vya sheria au mahakamani zitafanyika. Niseme tu maagizo ya Mheshimiwa Mkuu wa wilaya yetu tumeyachukua na utekelezaji wake utaanza mara moja. Niseme tu nitaipanga timu yangu ambayo itapita sasa kuanza kuangalia maeneo yote. Lakini tuseme kanuni zetu zinasemaje? Kanuni zetu zinasema kwamba unapofanya biashara yote ya kuuza mitungi ya gesi ya kupikia majumbani, muuzaji ambaye tunasema ni dila, sharti la kwanza lazima awe na mtungi, lazima awe na mzani wa kumpimia mwananchi, na mzani huu lazima uwe